والورى خيرا وأفاك ممن يرتجيك بذا سيد الكونين يا خير الورى خيرا وأفاك ممن يرتجيك بذا بحبك لا عليك تشوف ويا بحبك لا يدار عليك تشوف ويا يا سيد الكونين يا خير الورى وأفاك ممن يرتجيك بذا يا سيد الكونين يا خير الورى. بين الأبالي والجنون له. حب في الحشا فلناله بين الأبالي والجنون له. فأجز يا جوز الرحيم بنفحة تشفى بها الأرواح والأفراح. فأجز يا جوز الرحيم بنفحة تشفى بها الأموات والأفراح.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
وبارك عليه. وبارك عليه. وبارك عليه. وبارك عليه. وبارك عليه. وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
وبارك عليه. وبارك عليه. وبارك عليه. وبارك عليه. وبارك عليه. وبارك عليه. وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
زد وليك وبارك عليه. وثبت وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
وبارك عليه. وبارك عليه. وبارك عليه. وبارك عليه. وبارك عليه. وبارك عليه. وبارك عليه. وبارك عليه. وبارك عليه. وبارك عليه. وبارك عليه. وبارك عليه.
صلوا على النبي.
واستبشر الكون.
واستبشر الكون واختار الثنايا.
واستبشر الكون واختار
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم للحمله شهران على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة أبوه.
اللهم صل وسلم عليه.
وكان بأقوالهم بديع من الله فتح فمكث فيهم شهرا سكينا يعانون سقما وشكوى. ولما تم من حمله ولما تم من عمره على الراجل 9 أشهر.
عند ذكر مولده الشريف. أئمة
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwa ruhusa yake kiongozi wetu, mlezi wetu Sayyid Sharif Saleh bin Sayyid Hussein Ahmad Badawi Jamalullail, nitumie nafasi hii kwa dakika moja. Sayyid, kunao wazee wetu wageni waliohudhuria pamoja na wale ambao umeambatana nao wewe katika msafara wako. Katika msafara wako tutambue uwepo wake mzee wetu Mzee Umar, ni mzee ambaye tuko naye sana na hata akiwa Korogwe swala zake za Ijumaa kuswalia kwa kweli. Lakini tutambue uwepo wake Ustadh Ramadhani kutoka Dar es Salaam, tutambue uwepo wake kiongozi wetu, mkurugenzi wetu wa Irshaad Islamic Center Ustadh Shaban, tutambue uwepo wake Ustadh Haji, Ustadh Muhammad, Ustadh Ghalib, Ustadh Shabani, Ustadh Habshi. Lakini tutambue vile vile uwepo Ustadh Abubakar kutoka Manundu, tutambue uwepo wa walimu wa shule ya sekondari ya Shemsanga ya Kiislamu, shule ya sekondari ya Kideza Islamic Center, uwepo wa katibu wa BAKWATA, mwenyekiti wa BAKWATA kata yetu ya Korogwe, na maimamu wetu wa msikiti wa Sokoni pamoja na msikiti wa Islamu na msikiti wa Kambini, wote tunatambua uwepo wenu. Kiujumla, tutambue uwepo wa wanatwarika wote inshallah. Kwa namna zetu zote, Mwenyezi Mungu atuwafikie katika kuhudhuria katika hadhara yetu inshallah. Sayyid kwa maelekezo yake amesema baada ya wazee kuomba kwamba wafanyiwe dua, kuna wazee wana maradhi pamoja na hali zote za mji inshallah. Kwa hiyo nitakapomkabidhi maiki hii Sayyid, yeye mwenyewe ndio atamaliza vyote vilivyobaki kuanzia sasa. Sisi tusikize, tuwe watulivu, tuombe watoto huko nyuma wanyamazishwe watulivu, na hao wa kiume hapa wawe watulivu. Maiki hii tunapoipeleka kwa Sayyid, kusipatikane watoto wenye kuzungumza, itakuwa si adabu. Kwa hiyo nairudisha maiki hii kwa kiongozi wetu Yeye ndio atamaliza yote yaliyobaki kuanzia sasa inshallah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu ambaye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nimesimamishwa mbele yenu na kiongozi chetu, murabi wetu Alhabib As-Sayyid Saleh bin Al-Habib As-Sayyid Hussein bin Al-Habib Sayyid Ahmad ibn Al-Habib Sayyid Saleh Jamalul Layl. Mbele yenu siwezi kulizungumza, bali kwa kutekeleza amri, na amri hii inapotoka kwa mkubwa kwenda kwa mdogo inakuwa ni amru na hakiki. Kwa hiyo ni vizuri tupate dakika mbili tatu mbele yao kuweza kuzungumza chochote na Waislamu, ingawa hatuna uwezo wa kusimama pahala kama hapa, bali Imam Ali ana maneno yake, anasema al-imtithalu amri khairu min suluki al-adab, kufuata amri ya shekhe lako ya kiongozi chako ni bora zaidi kuliko kutenda adabu mbele yako. Tumekusanyika hapa katika mkusanyo wa aliyetukusanya kuwa ni mtukufu ambaye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana maneno yake, anasema likulli nabiyyin da'watun mustajaba. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enao kila nabii dua ambayo kwamba amejibiwa hapa duniani. Wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati, na mimi nimeweka akiba dua yangu ambayo kwamba nimepewa na Mwenyezi Mungu niombe hapa duniani kwa ajili ya umma wangu kesho siku ya Kiyama. Ni mapenzi gani ambayo kwamba tumelionyesha sisi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na sisi tumekuwa ni umma ambao kwamba ni mdhaifu sana, bali ni kuonyesha mapenzi yetu na mapenzi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu yetu sisi. Ni vitu gani sasa tutafanya ili tuweze kwenda kusalimika na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ile shifaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama iweze kutufaa? Ni amali gani, ni matendo gani tutayatenda kwa ajili ya kuweza kumwonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Namna gani tutaifanya kwa ajili ya kupata shafaa yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla alayya salatan wahida biha ashara, yoyote mwenye kunisalia mimi sala moja, basi mtu huyo husaliwa na Mwenyezi Mungu sala ngapi? Sala 10. Kwa maana hutakiwa rehema 10. Swala moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ili tupate shifaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tukawe ni wenye kusalimika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila ya kutawilisha muda, nimetekeleza amri ya shekhe langu alhabibu wangu kwa hapa nilipofika. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.